Bater.
Naelewa kwamba kwenye Kimbweta ndio sehemu muhimu kabisa kubwa ambayo tunajadili masuala kadha kadha ambayo yanatuhusu sisi, na it's very important kwako pia wewe kama kijana kuweza kujifunza pamoja na vijana wenzako, eh? So chill hapo hapo uweze kuona vijana wenzako leo wanazungumza nini, eh? Tujifunze kwa pamoja. Hii hapa ni Kimbweta.
Mada yetu ya leo inasema kwamba kusoma kwa vitendo kunamsaidia mwanafunzi kuwa na uelewa zaidi. Kwa mfano, kwa mimi hapa, kwa pointi yangu ya kwanza naweza kusema kwamba hii inamsaidia mwanafunzi kujenga picha kwenye akili yake. Kwa mfano hapa shuleni kwetu tunasoma masomo ya science ambayo ni physics, chemistry na biology. Kwa hiyo kwa mfano mwanafunzi akiwa anasoma mambo ya chemistry na akiwa anaonyesha kwa mfano hii ni acid, hii ni base, inakuwa mnamjengea picha kwenye akili yake kwamba hata siku nyingine akiwa amefika lab hatosahau kwamba hapa nimepewa kitu fulani na hapa na hichi ni kitu fulani. Lakini mwanafunzi akiwa kwamba yupo anafundishwa tu kwa vitendo, yani kwa maneno kwamba hapa ukienda laboratory utakutana na acid na base, na afu inakuwa imsaidii mwanafunzi kujua kwamba kitu fulani ndo nimepewa, hichi ndo sahihi au hichi ambacho sio sahihi. Lakini jambo la pili pia linamsaidia mwanafunzi kuwa na kumbukumbu. Mwanafunzi akiwa anafundisha vitu kwa vitendo, hii inamletea kukumbuka vitu mbalimbali. Kwa mfano, akiwa yupo darasani, mwalimu akamletea kwa mfano tuseme specimen fulani, kwa mfano tunaweza kusema kuna biology, akamletea kwa mfano viungo pale vya mwanadamu. Hiyo inamsaidia kujenga picha kwenye akili yake, kujua kwamba hapa nilipewa kitu fulani. Kwa mfano anaweza kujua kwamba ninaongelea kuhusu labda ini, lakini ini nimeshawahi kuliona. Kwa anakuwa na ile experience na kwa sababu kwenye akili yake kwamba nililiona ini, yes, mwalimu akanielezea kwamba hii ni part fulani, hii ni part fulani, na hiyo inamjengea kwamba kuelewa kwamba yes, kitu fulani ni sahihi na hapa kitu fulani hichi ndio hiki hapa ambacho nilioneshwa. Pia inamsaidia mwanafunzi kujua zaidi kitu. Kwa mfano hapa shuleni kwetu tunakuwa tuna tour. Kwa mfano tunampeleka mwanafunzi kwa mfano Bagamoyo, tunaenda kufuatilia mambo mbalimbali, tunaenda kuangalia labda makaburi, tunaenda kuangalia yale majengo ya zamani. Hiyo inamsaidia mwanafunzi kujenga picha kwenye akili yake, kujua kwamba yes, nimeenda sehemu fulani, nimeenda Bagamoyo, nimeona kitu fulani, nimeenda siku nyingine tunaweza tukapeleka labda museum, tukienda museum tunaona picha kwa mfano ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unakuwa unamfahamu hata kama hujawahi kumuona, lakini unakuwa unamfahamu kwa kutumia museum. Pia tunakuwa tunaona vile vitu vya zamani ambavyo watu walikuwa wanavitumia, kwa mfano kwenye mambo haya ya silaha walikuwa wanatumia kwa mfano nini, mashoka, mikuki, kwa tunaweza kuona.
Usomaji wa vitendo unamwezesha mwanafunzi kukumbuka baadhi ya taarifa hizo muhimu ambazo anatakiwa azitumie katika mtihani wake, ambapo mwanafunzi huyu ambaye anatumia fikra za usomaji wa vitendo ana uwezo wa kukamata na kuiweka ile picha ambayo ameiona kwa macho yake katika ubongo kwa muda mrefu, sababu ile kumbukumbu inakuwa ni kumbukumbu yenye faida nzuri na kumbukumbu ambayo itadumu kwa muda mrefu ndani ya ubongo wake. Lakini pia usomaji huo wa vitendo unamwezesha mwanafunzi kuweza kuelewa jambo kwa urahisi kabisa, ambapo mwanafunzi huyu ambaye anatumia usomaji wa vitendo huwa ana uwezo wa kupata nafasi ya kuweza kutofautisha kwamba jambo fulani na jambo fulani ambavyo vinafanana labda kwa utamkaji na herufi ambazo zinafanana na utofauti mmoja au mwingine, lakini ni kwa picha tu ambapo anaweza akaelewa.
Kusoma kwa vitendo ni moja kati ya njia ambayo mwalimu anatumia kwa ajili ya kumwezesha mwanafunzi kuweza kuelewa, lakini pia kuweza kukumbuka kwa uharaka. Moja kati ya faida za kusoma kwa vitendo inahusisha utendaji, yani maisha inaweza kutumia viungo vyote vya mwili ikiwemo ni kuona, mikono, lakini pia miguu. Pia mwanafunzi anaweza kujifunza kwa vitendo kwa kuangalia uhalisia wa vitu, lakini pia kwa kuto kuangalia uhalisia, yani kumaanisha kutumia vifaa vya kielektroniki ikiwemo kompyuta, lakini ikiwemo projector. Faida za mwanafunzi kuweza kujifunza kwa kutumia vitendo humwezesha yeye kuweza kukumbuka kwa urahisi. Maanisha katika usomaji mwanafunzi inaweza kumsaidia yeye kukumbuka kwa haraka, hata anapokuwa anafikia kwenye mitihani anaweza kukumbuka kwa kuwa iko kitu alishawahi kukiona hapo mwanzo. Lakini pia moja kati ya faida nyingine ni kumwezesha mwanafunzi kuweza kulipenda somo, lakini pia mwanafunzi anaweza kuweza kutofautisha vitu mbalimbali, mfano mfanano wa vitu, kwa sababu kwenye kusoma vitu vili vinaweza vikawa vinafanana lakini vikawa na utofauti mdogo. Kwa kusoma kwa vitendo huweza kumsaidia mwanafunzi huyo kuweza kutofautisha vitu hivyo.
Faida ya kwanza ni kwamba humfanya mwanafunzi aweze akavutiwa zaidi na kupata hamasa ya kuendelea na masomo. Katika kuenda faida za kusoma kwa vitendo, kwanza huvuta umakini wa mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi huweza humpelekea kuendelea kulenga lile somo na kutaka kujua zaidi kuhusu kitu fulani. Na pia huvuta hamasa ya mwanafunzi kuendelea kulipenda lile somo kwa sababu anakuwa anajiona kwamba yeye pia ni mshirika katika hicho kipindi, kwa sababu anaweza kaendelea kulipenda na pia kupenda kufanya zile practical ndogo ndogo na vingine vingi.
Kusoma kwa vitendo kunaweza kuwa kuna hasara mbalimbali, ikiwemo hasara moja ni kuwepo na ubaguzi, kwa sababu kusoma kwa vitendo unahusisha mwanafunzi awe na viungo vya mwili ikiwemo macho, lakini pia awe na mikono. Sasa mwanafunzi anapokuwa anashindwa, anapokuwa hana moja kati ya hivyo viungo, anakuwa anashindwa kushiriki katika kusoma kwa vitendo. Lakini pia moja kati ya hasara ya kusoma kwa vitendo ni inamfanya mwanafunzi kuwa mvivu katika kufikiria, kwa sababu yeye anakuwa amezoea kusoma kwa vitendo, kwa anashindwa kufikiria.
Ambapo labda mtu kwa mfano ana ulemavu wa macho, inategemea sasa kwa mtu huyu tunamuona kabisa ulemavu wake wa macho unakuwa unamshusha chini kwa baadhi ya nafasi ambapo huwa tunamweka pembeni, kwa sababu anaonekana sasa hawezi akatambua kitu hichi, itifaki zake na sifa zake ni zipi. Lakini pia usomaji wa vitendo na sara nyingine kuhusu mazingira. Nakuta kwa mfano mazingira yaliyopo katika eneo hili haimsupport mtu ambaye ana ulemavu fulani.
Kujifunza kwa vitendo kuna gharama yake. Yes, ni kwamba kujifunza kwa vitendo ndio kuna gharama, kwa sababu ukiwa mtu anajifunza kwa vitendo, kwa mfano tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapo inamaanisha kwamba kutochukua kuna usafiri, bado tukienda huko lazima kutakuwa kuna entrance, kwa hapo inakuwa kuna gharama fulani kutoka sehemu moja mpaka kuna sehemu nyingine, hapo kwa kuna gharama.
Katika kusoma kwa vitendo kuna hasara zake pia, kwamba mwanafunzi hupelekea yeye kuanza kuharibu vifaa ambavyo mwenyewe alikuwa anatakiwa vitumie baadaye. Kwa mfano, akiwa ameshazoea kuendelea tu kufanya vitu kwa njia ya vitendo nini, sasa siku labda akaja mwalimu anawafundisha kwa njia ya akili, mwanafunzi atapenda tu kuendelea kufanya vitu kwa vitendo, kwa ataanza kuharibu vitu labda bila uangalizi wa mwalimu. Na pia kitu kingine ni kwamba humfanya mwanafunzi awe ni mvivu, asianze kufikiria vitu kwa sababu atakuwa ameshazoea njia ya vitendo, unafanya hivi kwa hivi, kwa sababu humpelekea hata kwenye mtihani yake kufeli.
Nipo hapa kumzungumzia mtu wangu ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa hospitali ya Butiama kijamii, na alizaliwa kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mmoja wa watoto wa baba yake 26, lakini katika maisha yake alipokuwa kijana alikuwa ni mmoja mchunga ng'ombe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Musenge mkoani Mara, ambapo alifanikiwa.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadhalau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane Nifanane nawe, maombi yangu yafike kwako.
My name is Albert. I'm studying at Midland Secondary School. Today I'm going to demonstrate about the animals. I'll start with a dog. And then another one, I'll start with a chicken. And then another one, I'll to a goat. Meh, meh. And then another one, I'll go to a lion. And then another one, I'll go to an elephant. And then another one, I'll go to a cow. And then another one, I'll go to horse. And then another one, I'll go to a pig. And then another one, a donkey. Oh.
Yes, au sio bwana? Tulikuwa pamoja dakika 30 ambazo zilikuwa zina ujazo, au sio bwana, wa taarifa, elimu, maarifa, lakini pia kutazama vipaji ndani ya shule ambayo mimi nimekuletea siku ya leo. So unaweza kunicheki, au sio bwana, kupitia katika mtandao wangu wa Instagram, au sio bwana, @KevoKevo. Lakini pia shukrani ziende kwako wewe ambaye ulikuwa unatucheki kupitia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, au sio bwana, @EastAfricaTV, ukatupa maoni yako. Lakini vipaji vya leo umevionaje? Vimedamsha, au sio bwana? Mimi naona wameshine kama vile ambavyo wewe umeshine kuwa nasi kwa dakika 30 hizi. Ninaamini umeondoka na kitu, si ndio? Mpaka wiki ijayo tena. Mimi ni kaka mkuu Kevo. Bye bye.